Ndugu zangu wana Amana, Dr. Kiwelo amejaribisha kutrace na kureverse back kwenye historia ya uanzishwaji wa Amana. Miaka 70 ya hospitali hii tangu mwaka 1954, kipindi cha Sir Edward, wakati wapigania uhuru wakiwa wakipata madhara wanakuja kutibiwa hapa. Leo ni miaka 70 baada ya hapo. Juhudi kubwa sana zimekushafanyika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nyakati tofauti. Na mwaka wa fedha 22/23 imeletwa hapa si chini ya bilioni 8 ambayo ilifanya kazi ya kununua CT scan, digital x-ray, baadhi ya vifaa vingine vya utakasaji wa damu kwa maana dialysis, pamoja na huduma zinginezo za ukarabati wa majengo madogo madogo. Lakini kuna mdau wetu pia naye mmoja akajitokeza pamoja na wadau wengine wengi, anaitwa Ella, mmiliki wa Camel Oil, naye akaanza kutujengea jengo hili. Wapo watu ambao waliomba kwake au yeye mwenyewe alijitokeza, lakini hela hizo watu wangeweza kuingiza mfukoni, lakini yeye akaona alete jengo hili hapa. Hebu pia tumpigie makofi mengi sana. Juzi wakati pia nazungumzia masuala kadhaa, nilizungumzia umuhimu wa kodi zetu kama Watanzania, kwamba ni kwa kodi zetu tunaweza tukafanya mambo mpaka mahali fulani, lakini kwa misaada ya wadau tunaweza pia tukafanya jambo mpaka mahali pengine. Leo hii management ya hospitali yetu ya Amana wanakuja kwa pamoja sasa kukuangalia namna gani tutaituitanua ama kupanua huduma za majengo pamoja na huduma za kitiba katika hospitali yetu. Leo tunahitaji zaidi ya bilioni 3. Zitoke wapi? Tukimwambia Mheshimiwa Rais Samia ameshaweka mkono wake mkubwa mwaka 2022/23 na bado anaendelea kuweka mkono wake, na hata sisi watumishi tuendelea kulipa pia kwa kutumia pato hilo hilo la taifa letu. Ukienda Ocean Road kuna maboresho makubwa sana, ikiwa ni pamoja na kufunga kifaa kikubwa sana cha PET CT scan ambacho kimewahi kuwepo katika ukanda wa East Africa. Lakini ukienda pale JKCI kuna uwekezaji mkubwa umefanywa. Ukienda Muhimbili Moi, uwekezaji mkubwa sana umefanywa. Hizo ndio hospitali za rufaa katika ngazi ya taifa na ambazo leo zinaliliwa na hata kupokea wageni wengine kutoka nchi wanachama wa Afrika ya Mashariki. Na juzi tumekwenda hospitali tumewakuta baadhi ya wagonjwa kutoka Msumbiji kuja hapa kwenye hospitali yetu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, hospitali zetu za mkoa ambazo ni za rufaa, Amana, Temeke, Mwananyamala zimeshaelemewa kwa namna fulani. Kuelemewa kwake kunapelekea hospitali hizi nilizozitaja kubwa za taifa zielemewe zaidi, na mpaka baadaye kuna mazungumzo tena hapa ambayo Mheshimiwa Rais kama mliona amefanya ziara yake pale Korea Kusini. Moja ya mijadala inayoendelea ni ya kuboresha hospitali yetu ya Muhimbili, ikiwezekana hata kuja kuipiga chini na kuijenga upya. Na Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya, katika maoni ya awali kabisa imeonekana kuivunja na kujenga upya inatumia zaidi ya bilioni 500. Lakini presentations hizi za awali, Mheshimiwa Rais anaelewa umuhimu wa kuweza kuboresha sekta hiyo ya afya. Sasa kwa hapa Amana leo tunapiga hodi, leo tunazindua mpango maalum wa maandalizi ya harambee kabambe itakayofanyika tarehe 31 mwezi wa 8 2024. Na harambee hii itafanyika eneo la Mlimani City, na mgeni rasmi ameombwa mmoja ya viongozi wakubwa na ambaye atakapothibitisha tutatoka tena kwenu kuja kuwaeleza nani amekubali kuja kuwa mgeni rasmi siku hiyo. Tukasema leo tuanze na maandalizi, na katika maandalizi wamejitokeza watu kadhaa. Moja, ndugu yetu Joseph Kusaga, mkurugenzi mtendaji ama mwanahisa wa Clouds TV, anasema pamoja na kuchangia, lakini atahakikisha kampeni hii Mtanzania, mdau na mpenzi wa Clouds TV aielewe vizuri azma ya ndugu zetu wa Amana kuhusu kutafuta wadau wa kuweza kuchangia. Tupigie makofi sana. Lakini wakati tunaendelea, vyombo vingine vyote vya habari vikajitokeza. Ayo, Jambo, East African TV, ITV, TBC, Uhuru, Channel 10, vyombo vyote ambavyo viko hapa, ETV, wakasema na sisi tunaomba tuwepo ili Watanzania wote kupitia vyombo vyetu waweze kupata taarifa. Tuwapigie tena makofi mengi sana. Baada ya kufanya haya, tukasema tuwafuate wadau wachache waliozaliwa Amana. Tukamfuata mtu mmoja, tukampigia simu mtu mmoja anaitwa Bwana Nasibu, yani Diamond Platnumz, ambaye huyu Diamond Platnumz anasema anytime mkuu wa mkoa, anytime nitafika Amana na kuweza kuendesha michango maalum ambayo sisi tuliozaliwa hapa tutairatibu. Tupigie makofi sana naye. Na anasema siku mbili tatu hizi tutafanya naye mazungumzo kupitia WhatsApp TV ili na yeye aweze pia kuwahamasisha wengine kwamba tukumbuke tulipozaliwa, kwa sababu bila msaada wa madaktari, wa manesi, wa vifaa tiba, wa miundombinu, pengine tusingalikuwa hapa tulipofikia leo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi ya kimkakati ambayo itagusa na itakayoguswa na harambee hii unayoizindua siku ya leo ni miradi ambayo itagharimu zaidi ya shilingi bilioni 3. Na moja ya mradi huo ni jengo hili hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambalo linahitaji kuongezewa ghorofa nyingine mbili kwa sababu design yake ni ghorofa 5. Kwa tayari michoro ipo pale na jengo hili halina lift. Lakini wamama wajawazito wanajifungua kwa upasuaji na wengine kwa kawaida na watoto wao wako kule juu. Kwa hiyo wanapata changamoto kubwa sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupanda kwa kutembea mpaka kufika kule juu. Kwa hiyo moja ya mkakati ni kuhakikisha kwamba tunajenga wodi hapa, na tunaweka lift na vitanda na vifaa vya kisasa kuhakikisha mtoto hapotezi tena maisha kama sababu inaweza kuzuilika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baadhi ya fedha hizo pia zitatumika kufanya ukarabati wa lile jengo pale ambalo ni jengo la uzazi. Kama umeona tayari hospitali ya Amana kwa kupitia serikali kuu na sisi wenyewe fedha za ndani tumeanza ukarabati wa theater kutoka theater 1 mpaka theater 3. Ni theater 3 tu, lakini gharama yake ni karibu shilingi bilioni 1. Kwa sababu vifaa tiba, kununua mashine moja ya dawa za usingizi ni milioni 96 mpaka milioni 100. Kwa hiyo mashine tatu tu ni milioni 300. Ukiweka taa na vitu vingine unaweza kufika bilioni 1 na kuzidi. Kwa sasa kama taasisi hatuwezi kuwa na nguvu ya kukarabati pale na kukarabati ile wodi kwa wakati mmoja. Na tumeona kwamba ipo haja sasa ya uzazi salama ambapo mama anaweza mjamzito atakaa na shangazi kwenye chumba cha kujifungulia chenye faragha, kuhakikisha kwamba mzazi au shangazi naye anashiriki moja kwa moja kuona dalili za hatari na kuwaelewesha watoa huduma kwamba huyu mgonjwa wangu ana dalili ya hatari, tuweze kuchukua hatua kwa haraka zaidi. Jambo hilo litapunguza mahitaji ya watumishi wa sekta ya afya, lakini itaondoa malalamiko kwa sababu mtu ataona juhudi ambazo zimefanyika na kama changamoto ikitokea naye atakuwa ni sehemu ya utatuzi. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizo bilioni 3 nyingine zitaenda katika jengo lile pale. Kwa nini tunalenga maeneo haya? Kama nilivyosema kwamba serikali ya awamu ya 6 imewekeza sana hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana pamoja na hospitali nyingine za mikoa, na mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa kiasi kwamba sababu huduma ni nzuri na Amana inafika kwa urahisi sana, kwa wananchi wengi wanatamani pia kujifungulia Amana. Matokeo yake ni kwamba wodi hii hapa ambayo wamama waliojifungua wanakaa, kuna wakati tuna vitanda 40 lakini tunakuwa na wagonjwa mpaka 70 kwenye wodi hii hapa. Ndio maana unaona kuna msongamano pale na watoa huduma wanapata changamoto ya kuhudumia. Kama tunasema sasa tuna ulazima wa kufanya upanuzi wa haraka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia fedha hizo zitalenga kujenga wodi ya watu ambao wana uwezo wa kulipa zaidi. Tutakarabati wodi inayoonekana pale kuwa wodi ya ambayo ina choo, kitanda na huduma nyingine za muhimu za mtu, ili wale watu wa kipato cha kati nao waweze kulazwa hospitali ya Amana, ili kuhakikisha kwamba fedha zile za wenye nazo zinatumika kuboresha huduma kwenye maeneo mengine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii inatokana na tafiti ambayo tumeifanya hapa ndani baada ya kujenga jengo la kliniki kwa ajili ya watu wenye uwezo wa kati. Tulianza mwaka 2023 na mwezi Januari tuliona wagonjwa 12 tu pale. Na kufikia mwezi Disemba 2023 tulikuwa tunaona wagonjwa wenye uwezo wa kulipa huduma zaidi ya 276 Mwezi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mahitaji ya watu wa kipato cha kati cha huduma bora yapo na hawa watu wanaweza kuchangia sana maendeleo ya kuhakikisha kwamba wale wengine pia wanafikiwa na huduma. Hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni mikakati ya muda mfupi. Mikakati ya muda mrefu ya kuipeleka hospitali yetu ya Amana kuwa na miundombinu itakayokidhi mahitaji ya Amana na jiji la Dar es Salaam kwa miaka 100 mbele tayari ameshakwenda kuanza kwa kushirikiana na wazawa wenzetu wa Chuo Kikuu cha Mbeya University of Science and Technology ambao sasa wanahuisha mpango wa matumizi ya ardhi ya hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana kutoka muonekano ule wa kushoto ambayo inaonekana kama kijiji mpaka kwenye muonekano huu wa kulia ambapo kutakuwa na majengo makubwa 7 ya kisasa yenye kutosha mahitaji ya wana Dar es Salaam na wagonjwa kutoka nje ya Dar es Salaam na hata nje ya nchi yetu.